Inawezekana ulishawahi kuona matangazo kama haya au ushawahi kuonaga vituko kama vya bwana
Here's your coffee, sir.
Oh, sorry, but I have other coffee cake.
Oh, no worries. Sure we could turn that into cake.
Wow.
Zack King. Sasa hivi karibuni kuna matangazo yameonekana kama vile mabegi yanatembea barabarani, kama vile viatu vinabebwa na helikopta na kadhalika. Hii ni aina ya matangazo ambayo yameanza kufanywa na baadhi ya makampuni makubwa duniani. Kwa nini yameingizwa kwenye fake zone? Ni kwa sababu watu wengi wanajiuliza imefanywaje hichi kitu kikawezekana kuwa hivyo, na wengi wanafikiri kuna acting labda imefanyika labda. Hapana, hapana. So hizi ni full outdoor content ambazo mtu hajaenda nje, yaani imeshutiwa outdoor lakini imeshutiwa ndani, na ilivyoshutiwa ndani haijashutiwa kwa kamera, imetengenezwa na kompyuta. Kwa hiyo hizi zinaitwa CGI. CGI ni computer generated images. Hizi zimetengenezwa na kompyuta, wala watu hawajaenda tauni, wala hawajafanya mabaluni tauni, wala hamna kilichotokea tauni kokote. Kwa hiyo kwenye fake zone tumeziingiza kwa sababu watu wengi wana assume zimeeditiwa, zimetengenezwa. Hapana, hizi zimetengenezwa, zimekuwa generated na kompyuta, na hizi zinatumika sana kwenye movie. Unaona baadhi ya movie wanatengeneza matukio, milipuko na kadhalika, zote zinakuwa ni CGI. Mara nyingi tunamuonaga mtu kama Zack King. Zack King anatengenezaga vitu kama hivyo, umeona? So hizo zinatokana na nini? Na kompyuta. So ni image zinakuwa generated na kompyuta na zinatengeneza kitu kama vile uhalisia, lakini yenyewe inakuwa ni too much, kwa hiyo huwezi kuelewa kama ni ukweli au ni uongo. Kwa hiyo mimi leo nakujibu ni kwamba hizi pia ni feki, ni uongo, zinatengenezwa na kompyuta, hamna uhalisia, hamna nini, ila zinatengenezwa kwa sababu ya kutuma ujumbe fulani kwa wateja wa hizo bidhaa au hiyo huduma ili wavutiwe. Sijui kama kuna Tanzania watu wanatengeneza CGI wengi sana. Kama wapo unaweza ukawatag, lakini pia hii tumeingiza kwenye fake zone kwa sababu it's not reality, it's computer generated image. So fake zone. Ciao.